Leo napiga story na mshikaji wangu Stan Bakora, moja kati ya wachekeshaji wazuri sana kibongobongo, au sio? Na Stan bwana, muda wote bwana ni jamaa ambaye pia anaonekana mtanashati sana. Sasa sijajua utaratibu wake wa kwenda saluni huwa anautumia kwa muda gani. Stan, inakuwaje?
Fresh mwana.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Okay, sawa. Bana, simu zikawa zinaita nyingi sana hapa Cutting Master. Hivi utaratibu wako ukoje wa kwenda saluni mara nyingi?
Mimi saruni mara nyingi ninapopata nafasi, kwa sababu kazi zangu nyingi huwa zinanifanya nabanwa sana. Kwa hata nafasi yangu kidogo imekuwa mtihani kupatikana. Kwa huwa ninapopata nafasi ya kwenda saruni basi naenda, lakini kuna muda nimetingwa hata niwe rafu vipi, lakini mara nyingi najitahidi kwamba nisiwe rafu, hata kama ndio kwamba umetingwa, lakini nisiwe rafu kwa sababu usafi pia una stili, kuna vitu unavistili, unakuwa unaweza ukaonekana kwamba una hela, kumbe hela huna. Umeelewa? Kwa usafi unaficha vitu vingi sana. Yeah.
Hiyo hapa Stan anavyoonekana yuko mtanashati, msafi, anaweza kawa hana hata 200 mbovu.
Yaani inawezekana ukaniona msafi hivi kumbe 100 kipande mfukoni sina. Yaani apeche ya lolo. Yeah.
Stan, hivi uliwahi kujifikiria hata siku moja kama kujichubua fulani hivi?
Kiukweli katika kitu ambacho mimi sikipendi kabisa na wala sidhani kama itakuja kutokea, na namuomba Mungu isije kutokea, namuomba Mungu nisije kujichubua. Mimi binafsi sipendi sana kujichubua.
Wanasema msanii ili uonekane msafi, mtanashati, inabidi upige kitaulo kidogo uonekane nadhifu. Si unajua zile?
Na watu wanasema hivyo, lakini mimi binafsi siwezi kujichubua, yani hata iweje. Na hayo mambo ya kusema sijui ujichubue ndio uonekane nadhifu yalimkuta Baraka. Kada Prince alijaribu kujichubua, lakini kwa rangi yake imegoma. Sababu rangi yake imekuwa kama rangi ya kulogwa, yani haibadiliki. Kwa rangi yake iligoma kiukweli. Na Baraka ni mtu ambaye unaweza kutembea naye akakuletea matatizo.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna muda unaweza kutembea naye ukaonekana unasafirisha magunia ya mkaa, kumbe kalala. Umeelewa? Rangi yake ya Baraka kiukweli imekuwa mtihani. Sijui tufanyeje kwa sababu vitu vyote vimedunda, dodo, sijui nini, sijui nini, makalolaiti yote yamedunda kwake.
Mshikaji wako yule.
Baraka mshikaji wangu, lakini kuna vitu kama anaenda long lazima tumwambie. Juzi tu hapa ametoka ameniambia bwana, mimi nataka kunyoa sasa hivi, niweke oo, ninyoe Timberland, nishushe umma Timberland, niweke na oo, nitapendeza. Mimi nikamwambia utapendeza mwanangu. Sio kaenda saluni gani maskini ya Mungu. Kwanza ile walomnyoa sio o ile. Wamemnyoa si ni N ile si C. Alafu baada hapo yani Baraka amekuwa kama anang'onga. Yani leo imekuwa kama anang'onga. Kwa watu wanasema Baraka anadharau. Maskini ya Mungu, kumbe hayupo hivyo. Kumbe leo walivyomnyoa anaonekana kama anang'onga. Akiimba jukwani watu wanasema Baraka anadharau, anatung'onga. Kumbe oo ile aloitaka. Kwa hiyo tuepukane na vitu hivi vya kuigaiga na kwenda tu sehemu ambazo hazijulikani kwa sababu muda mwingine zinatukosti.
Sawa, hapo hapo kwenye tuepukane mambo ya kuigaiga. By the way, juzi kati pia tumeona mshikaji wako pia, Meja ni mshikaji wako, si ndio?
Meja mshikaji wangu pia.
Tumeona pia amefanya surgery, ameweka kwenye kile kipengo chake ametia jino pale. Nikasema nikionana na Stan inabidi bana nimuulize, hivi comment yako ikoje kuhusiana na mshikaji wako kutia kijino pale katikati?
Mimi nadhani Meja baada ya kufufuka hakuwa sawa kiakili. Na kuna vitu akawa kama anataka avialakie. Kuna vitu anafanya vitu vingi sana. Ndio hivyo tunasema hela kidogo anataka kuziba pale. Sijui lengo lake, lakini labda mimi niseme kwa alivyoziba Meja hajapendeza.
Pesa.
Yani hajapendeza. Lile pengo lake lile kama chochoro ndio lilikuwa limenoga. Lakini sasa hivi amekuwa kama pisikali tu. Sababu Meja sasa hivi hata ukikutana naye, Meja anaongea muda wote, anacheka muda wote Meja. Yaani ili mradi tu uone kwamba nimeziba jino sasa hivi. Kama maisha gani haya?
Umeshakutana naye tangu azibe jino?
Meja sijakutana naye na sitaki kuonana naye kwa sababu ataleta jeuri, atajiona kama ameshaanza kulingana na mimi, alishakuwa mlemavu.
Kwa nini?
Atajiona tayari kama yuko sawa na sisi. Umeelewa? Japo ananipigia ma video call, ona, ona sijui akipiga kidogo anacheka cheka, ona zi cute tu.
Ere, mashabiki wake walisema wanataka kumuona ana muonekano tofauti, lakini pia ana project ambayo pia inataka uhalisia ambao pia yuko nao sasa hivi.
Yaani project yake inataka uhalisia kwamba aonekane ana pengo, yani ana pengo.
Ana pengo.
Hiyo project hiyo. Basi akitoka hapo alirudishe lile pengo, si tunalipenda mashabiki. Akitoka hapo alirudishe lile pengo. Yeah.
Ingetokea labda wewe labda una pengo, unaweza kufanya kitu kama hicho?
Sasa mimi huwezi kunifananisha na Meja. Mimi ujue nina kasura fulani hivi ka baby face ambayo nikiweka nikiziba na noga. Meja hajanoga. Yaani hajapendeza.
Hata kidogo.
Yaani mimi binafsi na naona hata comment kifuatilia za watu wengi wanasema, bora vile bwana, bora vile. Kwa hiyo nilichokigundua kwamba Meja tangu amefufuka ameharibika kisaikolojia, hayuko sawa. Meja hayuko sawa hata kidogo.
Sawa. Anyway, juzi kati kama sio mwaka jana mwaka huu katika kuna ka clip kalisambaa mshikaji wako kadondosha mjengo. Mshikaji wako najua unavyozungumzia mshikaji wako kabisa, najua unanielewa mshikaji gani si?
Ndugu yangu kabisa we.
Ndugu yako kabisa. Sasa leo lini tuna sisi tunadondosha mjengo kama ule?
Mimi nadhani hapo unamzungumzia Kitale Kode Simba.
Huyo huyo.
Yeye amejenga, basi na sisi tuendelee kuombeana. Inshallah Mungu atajali.
Lini sasa? Huu ndo bado tunakula bata mjini.
Hatuwezi kujua kwa sababu ya Mungu mengi. Wakati wewe unapanga hili na Mungu naye anapanga hili. Nikisema bwana mjengo wangu utakuwa mpaka tarehe 30 mwezi wa 12 tayari, alafu ikitokea nimekufa mwezi ujao nitakuwa bado si kitu, au ikitokea tena nimepata mwanamke ambaye anaweza akanifilisi akajua sehemu ya kunitekenya na kunibana vizuri, nikatoa pesa zangu zote, bado sitoweza kukamilisha lengo. Kwa hiyo kikubwa, tuendelee kuombeana, inshallah Mungu atabless. Yeah.
Lakini tulishaanza hata msingi hivi kwenye lenta imeshafika, si ndio?
Mimi nasema tuendelee kuombeana, Mungu inshallah atajalia mambo yote yatakaa sawa.
Story kubwa ambayo ninayo kuhusiana na Stan Bakora kwamba ni mshikaji ambaye pia hapendi kutoka. Yaani hasijai kumuona sehemu za bata hata siku moja. Kwa nini?
Sijui, lakini mimi napenda sana kushinda home. Mimi napenda sana muda mwingi kuutumia kufanya fanya kazi zangu. Nikiona nimemaliza kazi zangu, basi naamini kukaa kwangu kutulia kunaweza kufanya kuongeza material mengine kichwani. Lakini pia nadhani basi tu ni situation yangu tu ambayo iko, mimi sipendi pia tu kutoka. Yani sipendi tu pia kutoka kwenda si sehemu. Ndio maana unakutaga mimi sehemu nyingi za bata mimi sizijui kwa sababu mimi sipendi tu kutoka. Yani niko hivyo, na ukiniuliza sababu sijui, lakini sijui ndo wadudu wangu si majini yangu hata hayapendi hata sielewi. Lakini before nyuma huko tulikuwa tunaendaenda sana maklabu manini, lakini inafika time kila kitu kinaenda kwa wakati. Mimi nimeona wakati wangu sasa hivi natakiwa kutulia na kufanya hichi na hichi na hichi. Basi huenda kuna wakati mwingine utakuja tena, huenda nikaanza kuyafanya hayo ambayo ya starehe starehe. Yeah.
Au ndo ubaili?
Kwa ubaili? Mimi sio baili hivyo bwana. Hapana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kwenye ubaili. No, mimi nadhani tu ni mood yangu tu waga haiko hivyo.
Ikitokea mfano leo Stan Bakora tuko naye kwenye dunia, kitu gani ambacho upendi watoto wako warithi kutoka kwako?
Kitu ambacho watoto wangu,
Rithi, yani vitabia vyako, yani vile vitabia vyako.
aha. Mimi nadhani tu kitu ambacho naweza kukisema kikubwa, watoto wangu mimi napenda wawe watoto wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mengine yote sitaki kuyazungumza, sijui halisi nini. Hata nikisema kwamba sitaki hichi, akiamua na atakuwa. Na kuna watu wanasemaga vile vya kulisi huwa vinazidi. Kwa kama ulikifanya, mwanao atafanya mara 8. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu basi awaepushe na kila baya na kila tabia mbaya. Na mimi kila siku namuomba Mwenyezi Mungu, mke wangu nitakayekuja kumuoa au watoto wangu, basi wawe watoto au mke mwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukimuogopa Mwenyezi Mungu huwezi kuiba, huwezi kuwa muongo, huwezi kuwa mnafiki, huwezi kuwa muhuni, yani huwezi kufanya chochote kwa sababu una hofu na Mungu. Yeah.
Sasa wewe unaoa lini sasa? Siku rasmi kabisa ambapo tule ubwabwa, tule ubwabwa kidogo. Ni lini ambapo pia umepanga tutaoa?
Mimi nasema kila kitu ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuoa ni jambo la heri. Basi tuombe Mungu, Mungu akijalia basi inshallah tutaoa. Yeah, but mimi natamani kuoa pia hata kesho, lakini naamini muda hujafika, ukifika basi tutaoa.
Nakufuatilia sana kwenye Instagram na sijawahi kumuona shemeji yetu hata siku moja ukimposti hata siku moja, ingawa pia juzi kati tuliona kama mahusiano yako yalikuwa haeleweki eleweki wewe na The Cute.
Basi tutaelewa, kwa sababu hata hivyo nyie mlivyokuwa haeleweki eleweki, na mimi nilikuwa naona hivyo hivyo haeleweki eleweki tu.
Kwa nini sasa eleweki eleweki na kati ni mwanamke mzuri ujue The Cute?
Yeah, tuombe Mungu. Tuombe Mungu, Mungu atabless na kila kitu mtakijua, kila kitu watu wataona.
Tuombe Mungu, yani kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi nadhani mtamjua mwanamke wangu, mtajua watoto wangu, mtajua kila kitu changu. Basi kuna nyakati ikifika tunaona wakati haujafika.
Na hivi vitabia vyetu hivi vya kuzama zama DM ulishaacha?
Lakini mi DM waga mi sipendi kwenda. Yaani labda niwe na shida ya muhimu. Lakini twende kabisa DM, nianze kama vile Meja Kunta anavyoenda kwenye DM za watu, nakupenda, nakupenda pia. Takuona lini? Sijui tuonane, sijui ni na nini. Mimi ndo nimeimba uchawi na wanga, sijui nimeimba wanga wabaya. Sijui, siwezi vile.
Sawa. Mwanamke gani ambaye mwenye tabia ambazo huwezi kabisa kudate naye? Yaani mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kabisa kudate naye hata kidogo?
Mwanamke asiyekuwa na hofu na Mungu.
Sio sahihi kwako.
Yani sio sahihi kwangu. Mimi namtaka mwanamke mwenye hofu na Mungu.
Okay, sawa. Unaonekana nadhifu sana, mtu fulani wa kupendeza pendeza. Mshikaji mmoja akaniambia bana, una share pale Cutting Master. Swala la kupendeza kwa pale Cutting Master ni kitu fulani cha kawaida kawaida, na watu wakasema bana, mshikaji ana bili pale Cutting Master. Kwa hiyo swala la kunyoa kwake ni kitu cha kawaida.
Mimi nadhani Cutting Master ni kinyozi mzuri sana, na wale wengine vijana wake wengine ni vinyozi wazuri pia. Kiufupi Cutting Master kuna huduma nzuri ambayo nadhani kila mtu anatamani kwenda kupata huduma pale. Mimi ni mwanafamilia wa Cutting Master ambaye mara nyingi huduma zangu za sijui scrub, sijui kukucha, kukata kucha, kunyoa, sijui mambo kibao kibao yani. Mara nyingi nafanya Cutting Master pale. Kwa hiyo sio kwamba eti sikula share sina, ila mimi ni mwanafamilia na panapotakiwa kuchangia basi nachangia.
Watu wanadai Cutting Master ananyoa watoto wa kike tu. Maana Stan Bakora anashinda Cutting Master.
Sasa sio mimi, kwa sababu watu kibao wanakuja na kwa maswali kama hayo watoto wa kike litakiwa muulize mtu kama Dulla Makabila.
Kwa nini?
Kwa sababu Dula ndo mtu ambaye anaonekana, anajulikana, anapenda wanawake. Dula ukipishana naye hivi Dula anuka harufu ya kike, yani muda wote. Umeelewa? Kwa maswali kama hayo kuuliza kina Dulla Makabila, sio mimi ambaye naishi huko kijijini, kuna muda hata sijui. Sisi unaishi kule, kuna muda umuoni mwanamke takribani miezi mitatu minne unakaa. Ushawahi kufikiria how do you feel? We acha. Yaani miezi mitatu umuoni mwanamke tunapoishi sisi.
Wewe unakaa wapi kwani?
Mimi nakaa Kigamboni.
Wanawake huko wapo.
No, yani unajua kule tumeenda tumejitenga tenga tu, tuko watu tu baadhi wanawake wachache wachache na kila mtu ana shughuli zake. Sasa na mimi muda mwingi niko ndani. Kwa hiyo unajikuta unakaa miezi mitatu umuoni mwanamke wala hujui mwanamke ni nini. We, hiyo ina pain.
Stan, mara mwisho kabisa wewe kuhonga ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kuonga.
Kumuhonga mwanamke ni shilingi ngapi? Mara mwisho umehonga shilingi ngapi?
Mimi bwana sisemagi kama eti mwanamke eti unamuonga. Mimi nasema unajua mwanamke wenyewe anasema ni pambo, pambo la nyumba. Kwa hiyo pambo ukiwa unaliacha tu hivi kwamba umenunua kama ua, yaani ukiwa unaliacha tu lile ua utakuta kuna muda limenyauka, limefifia, halitamaniki. Kwa hiyo likiwa namna hiyo unaweza ukasema halifai tena, hebu niliweke nje. Kumbe kuna mwingine anaweza akaenda akalichukua akalimwagia maji akalifanya nini. Kwa hiyo mwanamke ni kama ua, muda wote linahitaji kumwagiliwa. Kwa hiyo kumpa pesa mwanamke sio kwamba eti kumuonga, ni unatunza ua lako, unalistawisha ua lako. Kwa hiyo of course mimi mtu ambaye na date naye nitampa hela. Yeah, nitampa hela. Kipindi cha nyuma ndo nilikuwa mbaili sana. Kwa mbaili. Yaani muda mwingine mpaka tunaingia hotelini namwambia mtu tuchange. Kwa sababu huku tunachoenda kukifanya tunaenda kupata raha wote, tuchange hapa. Na utachanga, utatoa, vinginevyo mimi nasusa naondoka. Umeelewa? Lakini nowadays niko na mtu wangu na I hope ana enjoy kabisa kuwa na mimi kwa sababu namtunza na anapata kile ambacho anakitaka na sina, anaelewa, na Mungu anajali asijawahi kuwa sina kwa vitu vingi ambavyo anavitaka. Kama imetokea basi mara chache.
Na huo unatuma na kutolea, si ndio?
Yeah, mimi mke wangu yani lazima nimtumie. Umetaka sijui 200,000? Bibi nakupiga 250,000. Yani 50 kama ndo ya kutolea. Ili uchanganyikiwe useme huyu nitamwacha kweli. Yani nakuvuruga kisaikolojia. Hatari. Hatari nakuvuruga kisaikolojia. Hiyo tunaita uchawi wa kizungu huo. Na kuloga hapo. Sio nende tunguli sijui nini, mtaloga sana mara machuma sijui nini. Kila uchebe hao.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.